توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أخي المبارك وأختي المباركة, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Funguo za Riziki, baada ya kuzungumzia ufunguo huu ambao ni ibara ya mja kumcha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudi tena katika halaka hii ya 18 kuzungumzia ufunguo huu ya kuwa ndiyo suluhisho la kila sampuli ya zito. Suluhisho lake kubwa ni hili la bin Adam kumcha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao kwamba waliopatikaniwa na uzito katika ndoa zao, kwa wale waliopatikaniwa na uzito katika kazi zao, kwa wale waliopatikaniwa na uzito katika masomo yao, kwa wale waliopatikaniwa na uzito katika kipembe chochote kile cha ulimwengu huu, basi na wajaribu kuyasahilisha mambo yao kwa kupitia hili la uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamjalia mambo yake yote kuwa ni mepesi, na kila zito lake Mwenyezi Mungu anamfanyia kuwa ni lepesi. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala asema tena, waman yattaqillaha, na yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia njia ya kutokana na kila zito lake ambalo kwamba lililomsimamia mbele ya maisha yake. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala asema tena, wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaelimisha. Bali hili la uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala limekusanya kila sampuli ya khairi ya kidunia na khairi ya kiakhira. Wallahi halikutosheka na kuwa ni ufunguo basi wa kuteremsha riziki ya kidunia, la, bali imemkusanyia bin Adam kila lenye kumhusu yeye kutokamana na mambo yake ya kidunia na mambo yake ya kiakhira. Bali akhira mzima Allah asema, wal akhiratu inda rabbika lilmuttaqin, akhira mzima imeandaliwa kwa ajili ya hawa wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa wenye kutembea kwa vipimo vile ambavyo walivyowekewa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Tembea anatembea, simama anasimama, kama namna alivyomwamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika kila la khairi na atupambe na vazi la uchaji Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yake ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.